Mtazamaji wa Mai TV, tumetembelewa na ndugu yetu hapa kutoka visiwani Zanzibar. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jamani, karibu da.
Asante, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah, naona umekuja kumuona Zuchu, eh? Jamani.
Hawataki hata kuniona.
Kwani mambo hayajaisha bado jamani?
Bado kabisa, hawajaisha.
Mama Najma bwana, mtoto ni jambo la kheri. Ndo ukamuone wifi yako mambo yaishe.
Sasa wao hawataki, nitakapoenda wakinifukuza itakuwaje sasa?
Kwani walikwambia hawataki macho kwa macho?
Hawataki. Kuna siku nimemwona Jacob kahojiwa, sijui kuna mtu amemuuliza akasema yeye Najma hamjui wala ni uongo. Niliona siku moja interview aliulizwa, alafu ndo nikasikia amesema hivyo.
Labda usifuatilie mambo ya mitandaoni bwana, saa nyingine labda ameongea tu, hudhani labda ameteleza
Sasa mtoto akiona kitu kama kile anajisikia vibaya.
kweli.
Anajisikia vibaya. Aliona akaenda zake kwenye kaburi la baba yake akalia mpaka nikaenda kumtoa.
Lakini si ulituambiaga kwamba wewe na Malkia Khadija Kopa mna maelewano mazuri tu mlikuwa.
Ni kweli tulikuwa tuna maelewano mazuri, tena yule mama alikuwa hana shida kabisa, lakini sijui kitu gani ambacho alibadilika hapa katikati, tena akawa hataki hata kutuona.
Kitu gani vipi? Mbona hatujakuelewa? Hebu tuambie vizuri. Kuna mzazi anayebadilikia kweli mtoto wa mwanae?
Amebadilika kwa sababu yani kuna wakati tulikuwa tunawasiliana naye vizuri tu, kuna wakati tu akakata, akimpigia Najma anasema hamjui. Mpaka leo tukipiga simu anasemaga Najma hamjui. Mpaka kuna watu wanasikitika, wale waliokuwa wanaimba nao marehemu Omari na ni Mohamed Matona pia wanasikitika, wanasema kwa nini anamkataa na wakati ni mtoto wa Omari kabisa. Wengi wanasikitika tu Zanzibar, yani hawajui hata wafanye nini.
Au labda wanahisi wewe unajiweza, unaweza ukamtunza, au labda huenda kuna siku labda mliwakwaza. Ufikiri hilo?
Hatujawahi kuwakwaza hata siku moja, kusema la ukweli. Ni basi tu wao wenyewe wana chuki zao binafsi, lakini kuwakwaza hatujawahi. Walikataa tu ghafla basi, lakini namshukuru Mungu mwanangu anaendelea kusoma hivyo hivyo mdogo mdogo.
Ikitokea hapa sasa hivi, nikwambie twende, tukagonge geti la Zuchu pale tumwangalie mtoto wake. Unajua mtoto wake anaitwa Sanura au Sandra, eh?
Mimi kwa Zuchu siwezi kwenda kwa kweli, kwa sababu kama mtu anakukana kwenye vyombo vya habari afu uende pale, si ukinadiwa mwizi utafanyaje?
Kwani Zuchu naye kakana?
Zuchu hajawahi kukana ile kama anavyosemaga Jacob, hajawahi, lakini mtu kikataliwa tunajua, unaelewa. Sio lazima mtu akuambie, kwa sababu Najma hata kuna kipindi alikuwa anapigaga pigaga simu wanamjibu jeuri mpaka nikamkataza. Sasa hivi alishazoeaga mwenyewe. Mwenyewe anasema basi baba yake ndo kashakufa basi. Mimi mpaka wakati mwingine nasemaga sasa kama wanamkataa Najma, au hii dunia huwezi jua kuna siri nyingi, au maana yake mtu anaweza kumchukua mtoto wa mtu kamlea, pengine hata huyo Omari anaweza kawa alikuwa sio mtoto wao. Kwa sababu gani? Kama angekuwa ni mtoto wake hasa wa kumzaa asingemkataa Najma, kwa sababu Najma ndo anayefanana na Omari kuliko watoto wake wote wa Omari. Najma ndo copyright ya Omari.
Kwa nini unamkataza mtoto kuwapigia simu?
Kwa sababu akipiga simu wanasema hawamjui. Kwa hiyo sasa pale mtoto anakuwa anapata machungu. Kwa hiyo ili kuepusha asipate machungu, ndipo namwambiaga usipige simu.
Na kwa nini mpige simu? Kwa nini msiende? Mimi ninavyomjua kiukweli kabisa, haki lillahi, Malkia ni mtu mstaarabu sana. Mstaarabu mno.
Na Zuchu naye kila siku tunamwona anapatana na wenzie. Juzi kati katoka kupatana na Gigi, juzi kati katoka kupatana na Gachi. Yaani tena anatangaza amani amani. Sasa ukiniambia huwezi kukanyaga pale, na kwa kama sikuelewi hivi mpenzi.
Inaweza ikawa watu ambao sio ndugu zake ndo anapatana nao, lakini sisi kwa Najma hapana.